Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma na amani zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahli na sahaba zake na washiriki wote katika juhudi za kufanya Uislamu uyatawale maisha ya jamii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watadumu katika kutumikia Uislamu mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allahumma amin. Katika mfululizo wa kutazama sifa za wacha Mungu au matendo yanayotafsiri dhana ya ucha Mungu, tulimalizia sifa ya kuleta toba kwa madhambi ambayo tunayafanya na kuwa na dhamira ya kutorudia katika makosa hayo hali ya kuwa tunajua. Na aya hizo au mtiririko wa aya hizo unafunga hizo sifa kwa kusema aya 136 Surat Ali Imran, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Hadha bayanun linnasi wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqin. Baada ya zile sifa zote zilizoorodheshwa, ikiwa ni pamoja na kutoa katika hali ya dhiki na katika hali ya wasa, kuzuia ghadhabu au kudhibiti hasira, lakini kuwasamehe watu. Tukatazama pia kuwafanyia ihsani watu, kuwafanyia wema. Na katika kuwafanyia wema tukajaribu kuchukua vipengele vingine vinavyopatikana katika Suratul Baqara aya 177. Kwa hiyo tukaongeza pamoja na kipengele cha kutimiza ahadi pale tunapoahidi. Kwa mtiririko na mfululizo wa sifa hizi, Mwenyezi Mungu anafunga kwa kusema hao ndio ambao malipo yao yatakuwa msamaha kwa Mola wao na bustani au pepo zinazopita mito mbele yake, ambamo watakaa milele, na ni wema ulioje ujira wa watendao mema. Zimepita adabu namna kwa namna walizotiwa waliokuwa kabla yenu. Basi safirini katika nchi na muone ulikuwaje mwisho wa wale waliokadhibisha. Haya ni maelezo yaliyo ya wazi kabisa kwa watu wote, Na uongofu na mawaidha kwa walio tayari kumcha Mwenyezi Mungu. Sifa kama tulivyosema za kutafsiri matendo ya mcha Mungu ziko nyingi sana ndani ya Qur'an, lakini kaeneo ambako sisi tulikachukua Mwenyezi Mungu anakafunga hivi: watakaojipamba na sifa tulizozitaja na sifa zingine ambazo hatukuzitaja lakini zimebainishwa bayana kwenye Qur'an, basi hao ndiyo watapata msamaha, watapata malipo yao, watapata msamaha wa Mola wao na wataipata pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo chini yake au mbele yake inapita mito, na mito imeainishwa mingi kabisa. Ukienda katika Suratu Muhammad, iko mito ya asali, iko mito ya maziwa, iko mito ya maji, iko mito ya mvinyo, ambayo ni tofauti ladha yake na ladha tuliyoizoea katika maisha ya dunia. Wa ni'ma ajrul amilin. Sasa Allah anasema uzuri ulioje mtu kupata ujira unaotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa amali njema alizozifanya. Lakini wakati Mwenyezi Mungu anahitimisha hivi, anajua kwamba kutaibuka makundi mawili. Kuna watu wataelewa lakini hawatafuata, hawatakuwa na pupa wala hisia za kujipamba na hizi sifa, hawatakuwa na ghera ya kuwa wacha Mungu. Sasa ndo Allah anasema sawa, ukiamua kukadhibisha, kabla hujakadhibisha, hebu tembea katika ardhi. Kutembea katika ardhi kunaweza kuwa kwa namna tofauti kwa ulimwengu tunaoishi nao. Kwa ulimwengu wa nyuma kidogo, inawezekana ilikuwa kutembea kwenye ardhi lazima utembee, utoke, uende sehemu, ufike, ushuhudie hivi. Lakini katika ulimwengu wa vilongalonga ambavyo tunavyo kwa sasa, ni katika neema ambayo pia inaongeza mawanda mapana ya kuielewa tafsiri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Kwa mfano, zamani ilikuwa ni ngumu kidogo ukiambiwa siku hiyo ya Kiyama utapewa kitabu ambacho kitabu hicho kimebeba kila ulichokifanya na kila ulichokisema. Ukipiga tu mahesabu ya kila ulichokifanya kwa saa 24, alafu upigiwe mahesabu sasa ulichokifanya kwa muda wa miaka 20, miaka 100, na kuna watu waliishi hapa miaka 1000, lakini kila mtu atapewa kitabu chake kimeandikwa kila kitu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Unaweza kujenga taswira. Kipindi cha nyuma ulikuwa unaanza kujenga taswira, yaani hicho kitabu kitakuwa ni kikubwa kiasi gani? Lakini sasa hivi unazungumza memory card. Memory card inabeba vitu kiasi gani? Kile ni kitabu inabeba mavolume na mavolume, memory card. Tunazungumza smartphone kama hizi anatengeneza mwanadamu, tunafikiri teknolojia ya Mwenyezi Mungu huko itakuwa kiwango gani? Kwa hiyo ikitajwa kitabu, inawezekana siku ya Kiyama kila mtu atakabidhiwa kasimu kake, screen touch. Kwa hiyo unaperuzi tu, unaona uliyoyafanya kuanzia day one ya kuhesabiwa.
Kwa hiyo ile fikra ya kusema sijui itakuwa ni kitabu cha aina gani hicho, ambao ukiangalia katika level ya kawaida kama vile ingia akilini, inapotea automatic, unaiona kabisa kumbe teknolojia ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni kubwa. Hicho kitabu sio kwamba itakuwa ni mtabu mkubwa, teknolojia tu. Kama memory card inaweza kuhifadhi volume na volumes. Kwa inawezekana kuna vi memory card tu, yani mtu atakuwa anapewa screen touch chake na kimemory chake kimewekwa pale, unaanza kuangalia matukio. Na mwanadamu atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kwa inapokuja siru fil ardi, tembeeni katika ardhi, kwa wakati ule ilikuwa ni lazima kila mtu afanye masafa, asafiri. Lakini kwa ulimwengu wa leo tunasogezewa kwamba una sababu, sio lazima uende Misri. Ukienda of course utaongeza kiwango kile cha maarifa ya ziada, kwa sababu utakuwa umeona live. Lakini watu wanaweza kwenda kule wakuchukulia matukio kule wakakuletea yanatokea Misri, ukaona tsunami inatokea huko, wewe unaishuhudia wala hujaenda. Kwa hiyo siru fil ardhi hapa tuitafsiri vizuri. Kwa Allah anaonesha watakaojipamba na hizi sifa watastahiki msamaha wake, wataingia peponi na pepo itapita chini yake mito. Lakini kuna watu pia wanaweza kukanusha, wasiwe na haja ya kujipamba na hizi sifa. Allah asema waambie watu watembee katika ardhi, waone mwisho wa watu waliokanusha, waone mwisho wa watu waliokadhibisha, waone mwisho wa watu ambao hawakuwa tayari kujipamba na sifa za wacha Mungu, waone kilichowakuta. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu almukadhibin. Kisha Allah asema hadha, haya tunayoambiwa bayanu linnas, tunafanya kuwabainishia watu ili wakose hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Wahuda, na haya ni uongofu, wa mauidha, na ni nasaha lilmuttaqin, kwa watu walio tayari kuwa ni wacha Mungu. Kinyume na kujipamba na sifa hizi, ukadhania kutafuta vitu vingine ndivyo vikutafsiri kama mcha Mungu, unaweza kujikuta unaingia katika sifa inayokuja sasa katika Suratul Baqara baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum 'adhabun 'azim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Aya hizi zinaleta kinyume ya wale waliokataa kujipamba na sifa za wacha Mungu. Wanaweza kuendelea kudai kuwa ni Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatazama tofauti. Hakika wale waliokufuru Kwao ni sawa sawa, ukiwaonya wakajua ama usiwaonye wasijue, sawaun alaihim, kwao ni sawa sawa. La yu'minun, hawawezi kuamini. Khatama Allahu ala qulubihim, ni kana kwamba Mwenyezi Mungu amepiga muhuri katika nyoyo zao. Wa ala sam'ihim, na katika masikio yao. Wa ala absarihim, na katika macho yao. Ghishawa, kana kwamba kuna kifuniko. Walahum adhabun adhim, na watakuwa na adhabu kali kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nas, na wapo katika watu, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, wako watu wanasema sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wama hum bimuminin, lakini katika uhalisia kwa Mwenyezi Mungu sio waumini. Wewe utatafuta ucha Mungu wako ujidhanie kama wewe ni muumini, lakini Allah anasema wako watu wanasema sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, hali ya kuwa ukifuatilia vizuri sio waumini, sio waumini. Kwa katika sehemu hizi mbili, kinyume na kuwa muttaqi mu'min, utatumbukia katika moja ya makundi mawili, ama utakuwa kafir au utakuwa ni munafiq. Na sifa kuu ya kafiri imetajwa, akionywa asipoonywa yote ni sawasawa. Hizo sifa alikuwa anazijua za wacha Mungu, alikuwa hazijui akazijua. Baada ya kuzijua hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatatokea. Sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Kabla hajazijua ni sawasawa, na alipozijua amebaki vile vile. Kwa hiyo huyu anakuwa ni kafiri, hata kama ataendelea kujinasibisha kwamba ni mu'min kwa majina yake na kwa sababu anahudhuria msikitini, anaswali, anafunga, lakini hajajipamba na hizi sifa ambazo zinamuunganisha yeye na jamii. Kwa Mwenyezi Mungu unasema ni mu'min, lakini hautambuliki kwamba wewe ni mu'min. Hesabu yako katika sehemu ya kwanza, kwa sababu umejua na haukuwa tayari kuingiza katika matendo, basi unahesabika kuwa ni kafiri. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Sasa mara nyingi sisi tukizungumza makafiri tunazungumza watu ambao hawana nasaba kabisa na Uislamu. Lakini unawezekana mtu unayemdhania kuwa ni kafiri akawa yeye hizo nasaha ulizonazo wewe yeye hazijamfikia. Kwa hiyo hukumu yake Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi. Aliyesema hatukuwa ni wenye kuwaadhibu watu mpaka tuwatumie wajumbe, wale wanaweza kuwa salama. Lakini mimi na wewe ambaye tunapata ujumbe wa Mwenyezi Mungu alafu tunauacha na hatuingizi katika utendaji, sisi tuna nafasi kubwa zaidi ya kuingia kwenye ukafiri kuliko watu wengine. Sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Inawezekana wengine tukawadhania ni makafiri, kumbe ni majahili. Lau wangaliupata Uislamu, wakapata ujumbe wa Uislamu, wakaujua uzuri wake, wao wangeamini, wangebadili lifestyle yao, maisha yao wangeabadilisha. Ukisoma they are either extremely smart or extremely ignorant, kimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, ima wao ni waerevu mno au ni wajinga mno. Kitabu utakutana na watu wa aina tofauti walivyokuwa na ghera ya kutafuta ukweli. Mmoja ya mtu namkumbuka anaitwa Godfrey, aliyehangaika kutafuta ni Mungu yupi wa kweli, ni dini ipi ya kweli. Katika maisha ya kuamiliana na wenzake, akutana na mtu Muislamu, akaambia, sawa, umesoma vitabu vingi, unajaribu kutafiti na nini, uliwahi kupitia kwenye Qur'ani? Akasema no, sijawahi kupitia. Sasa kwa nini usipitie?
Akauliza, am I allowed? Naruhusiwa? Akaambia yes. Sasa napitiaje? Na mimi Kiarabu sikijui. Anasema no, kuna translations. Kuna tafsiri zipo. Akaletewa ile tafsiri, msafu wa tafsiri ya Kiingereza, akapitia. Anasema yule author, unajua author ni mtunzi wa kitabu. Sasa ni yeye akafikiria tu ni mtunzi tu kama watunzi kama sisi hivi, kama watunzi binadamu hivi. Akasema yule author sio wa kawaida. Sio wa kawaida kwa sababu ni kama vile amenifanyia mimi utafiti kwanza, maswali yangu yote niliyokuwa najiuliza, alafu akaenda kujibu swali moja baada ya lingine. Asema the author is so interesting, so intelligent. Akasema nina hamu ya kuwa nasoma hiki kitabu kwa sababu kila siku kila ambacho najiuliza nakuta kama amekijibu. Akasema which kind of author is this? Huyu ni mtunzi wa kitabu aina gani? Akaenda akafika sehemu akasema no, naogopa sije nikawa Muislamu bure. Akaamua kukiweka pembeni, akaamua kukiacha. Kwa hiyo Qur'an akaiacha kwanza. Lakini anasema kila nikikaa napata hamu nisome kidogo. Anasema baada ya kuwa nimeshasema kwamba sitaki kuwa Muislamu tena, nisije kama Muislamu bure, siku nakwenda kusoma, anasema anaangukia kwenye hiyo aya, innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Asema siku hiyo ambayo nimesema ngoja nisome tu kidogo, nikaangukia kwenye hiyo aya. Hakika wale waliokufuru ndio kawaida yao, wakielewa na wasipoelewa hawataki kuamini. Asema huyu author amejuaje kama mimi nimeondoka nikiwa sitaki kukuwa Muislamu? Aka connect. Baadaye anasema nilikana msongo wa mawazo mpaka nilipoamua kusilimu, kwa sababu muda wote ni kama yani haki yote mimi nishaiona. Anasema akatafuta mwenzangu, rafiki yangu Muislamu, akanipeleka nikasilimu. Asema nikabaki na deni moja tu, kubadili maisha yangu mimi yaende sambamba na hiyo Qur'an. Asema hilo ndio jukumu ambalo ninaona liko ni zito, liko mbele yangu, kubadili lifestyle yangu iende sambamba na mafundisho ya Qur'an. Huyu unafikiri alikuwa ni kafiri katika hali ya tunavyowaita makafiri, au alikuwa ni jahili? Na alipojua, mchukulie mfano Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, anatoka nyumbani anaenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa chuki alionayo dhidi ya Uislamu. Lakini amefika sehemu akamkuta dada yake amesilimu, na mtu akamtia jazba, yani kumkatisha asiendelee kwa Mtume, arudi huku angalau a prolong muda, arefushe muda kidogo. Akamwambia, ya Umar, wapi? Anasema nimeazimia sirudi nyumbani leo mpaka nimeshika kichwa cha Muhammad mkononi mwangu. Akaambia Umar, wewe unaenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaenda kumuua Muhammad, kwani wewe, kwa nini usishughulike na dada yako? Wewe hujui dada yako na mume wake wamesilimu? Anasema ukhti Fatima allati kharajat ma'i fi batni wahida la yumkin. Fatma dada yangu wa kutoka tumbo moja na mimi amesilimu, amefuata Muhammad, haiwezekani. Akaambia nenda kaone. Bahati mzuri mbaya, amekwenda, anafika nyumbani anakuta wanasoma Qur'an, mwalimu yuko anawafundisha pale. Baadaye kutoka wakavutana, wakavurugana waliovurugana, lakini baadaye akamwambia, naomba ni dadangu, naomba nisome mlichokuwa mnasoma. Akamwambia sikupi, nahofia nikikupa utachana wewe. Akaambia dada, sitochana, nasoma afu nitakurudishia.
Omar akachukua, of course akapewa, akasoma suratu Taha, walikuwa wanasoma suratu Taha. Baada ya kusoma aya chache pale akamrudishia. Of course mwanzo alitaka kusoma, asa bismillahir rahmanir rahim, akarudisha. Baadaye akasogea njiani, wakati anaondoka anasema, kaifa shaitanu yamlikuni wa ana shujaa minhu, yani mimi shaitani anawezaje kunimiliki akanizuia kusoma kile kikaratasi wakati mimi najijua ni shujaa kuliko shaitani mwenyewe. Akarudi akaambia atiniha, hebu nipatie. Akapewa, akasoma zile aya chache, akasema oh, ma ajmala li hadhihi kalimati wa ma aladhaha ma adraktu nadraha qabla hadha alyawm wajihuni haythu Muhammad kay uslima. Uzuri ulioje wa maneno haya na ubora ulioje wa utamu wa maneno haya, sikuwahi kupata ladha ya maneno kama haya, kwa sababu alikuwa ni Mwarabu, anapata tafsiri ya moja kwa moja katika asili yake. Asema sijapatapo kuona ladha ya maneno mazuri kama haya, nionyesheni Muhammad yuko wapi nikasilimu. Huyu ni jahili, alikuwa jahili, ni kafiri kwa sababu ya kutokuwa katika Uislamu, lakini katika uhalisia alikuwa ni jahili. Amejua, yani ameelewa kidogo tu, akahitaji kurudi katika haki. Sasa Mwenyezi Mungu anatuonesha sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Huyu Godfrey anasema jukumu lilobaki nalo mimi ni kuifanya ile Qur'an iendane sambamba na maisha yangu mimi. Yaani mimi nibadili lifestyle yangu iende sambamba na Qur'an. Alafu tujiangalie upande wetu sisi. Of course katika kusema kwake akasema hivi, asema dini ya Uislamu ni nzuri sana, lakini tatizo la Waislamu nililogundua ni kwamba Waislamu ni wachoyo, hawataki kushare neema walionayo. Asema wana kitabu kizuri namna hii lakini hawatushawishi. Sasa ukija kwenye maisha ya kawaida unasema sio kwamba hatuwashawishi, na sisi hatukijui. Si ndio? Sio kwamba tunakataa kuwashawishi, sio kwamba hatuwashawishi. Na sisi huo uzuri wa hicho kitabu chenyewe pia hatukijui. Hatukijui. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa ameelewa maarifa fulani lakini hakuyaleta katika matendo yake ya maisha ya kila siku, akaendelea kujinasibisha na Uislamu, kwa Mwenyezi Mungu anachukuliwa kwamba mtu huyu atakuwa ameasi, atakuwa amekufuru. Hiyo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin. Na katika watu wako watu wanaosema sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, hali ya kuwa wao sio waumini, sio wacha Mungu. Nje ya kujipamba na hizi sifa, Uislamu mwingine wote utakao utafuta hautambuliki kwa Mwenyezi Mungu. Na hizi sifa tumetaja chache, ukipita kwenye Qurani ziko nyingi ambazo zinalenga kumuunganisha binadamu na binadamu wenzake, binadamu na Mwenyezi Mungu, binadamu na nafsi yake. Kuna vitu vingi, mambo ambayo yanamuunganisha mwanadamu na nafsi, yanamuunganisha mwanadamu na Mwenyezi Mungu, yanamuunganisha mwanadamu na nafsi yake mwenyewe, yanamuunganisha mwanadamu na jirani yake, yanamuunganisha mwanadamu na bosi wake, yanamuunganisha mwanadamu na mtumishi wake, yanamuunganisha mwanadamu katika kila kitu. Ule ndio ucha Mungu ule. Ukiacha yale ukaishia tu kwenye mambo binafsi, unasema unasema unaswali, unanyenyekea, unafanya nini, hakuna athari ya sifa hizi zinazotajwa. Utaitwa jita mu'min, lakini wamahum bimuminin. Kwa lugha nyingine ni kwamba wewe unaingia katika kundi la munafikun. Mnafiki ni nani? Ama unafiki ni nini? Sio msamiati mgeni. Ni msamiati unajulikana tu. Na wakati mwingine tunahukumiana, tutasema huyu jamaa ni mnafiki sana, si ndio? Unafiki ni nini?
Karibu.
Ni mtu kujua ukweli alafu asiutendee haki.
Mtu kujua ukweli alafu asiufuate, huyo ni kafiri. Sawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Mnafiki ni nani? Karibu.
Mnafiki ni kudhihirisha Uislamu kama yuko upande wa Uislamu na ukafirini kule anasema hawa niko nao, lakini niko upande wao.
Sema moja anasema adamu luyimba talomia, si ndio? Adamu luyimba talomia. Ukiimba mara ya kwanza, ukiimba mara ya pili unaharibu. Karibu.
Mnafiki ni yule mtu ambaye anajipamba na sifa za ucha Mungu, kumbe si mcha Mungu.
Anajipamba na sifa za ucha Mungu lakini sio mcha Mungu.
Hafuati yale ya ucha Mungu.
Afanyaje?
Hafuati yale ya ucha Mungu.
Mtu mmoja sasa anaweza kutuunganisha yale yote aliyoyasema ili tupate maana moja. Kwa sababu wote wamepatia, isipokuwa tutafuta namna ya kuunganisha tupate maana hii moja. Unafiki ni nini?
Kuna mkono pale kule.
Ndio.
Mnafiki ni kafiri aliyejificha ndani ya Uislamu au katika kivuli cha Uislamu.
Mnafiki ni kafiri aliyejificha katika kivuli cha Uislamu, kwamba kuna jamaa huko Joni ametoka akaja msikitini akajifanya Muislamu, tukawa tunaishi naye. Hiyo ndiye mnafiki. Tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Ila nataka niongeze watu kidogo. Ndiyo mwalimu.
Mimi naambia mnafiki ni yule anayetimiza swala zote tano, lakini ile ya asubuhi anaposikia adhana anakuwa ni mtu wa kwenda kuswali jamaa ya asubuhi.
Okay. Hizo ni katika sifa. Kaka, ulikuwa na tofauti?
Mnafiki ni yule, mimi nafikiri mnafiki ni mtu anayejipamba na sifa ambazo sio za kwake.
Sema basi hata watu tutajua tu. Unafiki wenyewe. Mbona majibu yote yalikuwa sahihi? Majibu yote yalikuwa sahihi. Natafuta tu mtu mmoja anaweza kuunganisha tu yale majibu. Ndio.
Usaliti.
Usaliti. Ni katika sifa. Katika sifa za munafikuna ni kusaliti. Sahihi kabisa. Ndio.
Mnafiki ni yule aliyejipamba na sifa zote mbili, sifa ya kwanza ya ikhlasi, at the same time amejipamba na sifa ya ukafiri.
Inawezekana. Inawezekana mtu akawa na ikhlasi wakati huo akawa kafiri. Ha? Ndio.
Unafiki ni hali ambayo unakubali upande fulani kwa ajili ya mambo fulani, lakini kiuhalisia, sura halisi ya ile hali sio ya kukubali, ni hali ya kupinga, lakini katika upande mwingine sasa haionekani upande fulani kwa sababu inajionyesha vingine.
Okay.
Ni hali hiyo, hiyo ndo hali ya unafiki.
Shukrani sana. Jamani, majibu yote yalikuwa ni sahihi, isipokuwa nilitaka darasa lichangamke kidogo tu. Yaani angalau tupate watu wachache ambao wanaweza kuchangamsha darasa. Lakini kwa kifupi, ukisoma aya katika watu wako wanaosema tumeamini hali ya kuwa wamtumaini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho hali ya kuwa si wenye kuamini. Yaani unafiki unauona wazi pale kwenye hiyo aya kwamba unafiki ni ile hali ya mtu kudhihirisha viashiria vya imani ya Kiislamu kwa taswira ya nje na kuficha vielelezo vya kikafiri katika nafsi yake. Taswira ya nje, hii taswira ya nje tunaijua eh? Kwa nje ni rahisi sana kumtambua mtu ni Muislamu kwa viashiria vya nje. Kuna kitabu kimoja nilipata kukisoma kinazungumza kesi ya Tunazungumza sijui haiba na behavior, personality na behavior, haiba na tabia ni vitu viwili tofauti, si ndio? Personality ni viashiria vya nje, lakini behavior, tabia iko wapi? Iko ndani. Ile behavior inadhihirika. Sasa unafiki ni hali ya mtu kudhihirisha viashiria vya Kiislamu, imani ya Kiislamu, lakini vya nje, kwa nje. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Mwenyezi Mungu hatazami sura zetu, hatazami miili yetu, hatazami mali zetu, hatazami mavazi yetu. Mwenyezi Mungu anamtazama mtu kwenye nafsi yake. Na kwa hivyo mnafiki ni mtu anayejinasibisha na imani ya Kiislamu akadhihirisha Uislamu kwa hadaa na kuficha ukafiri ndani ya nafsi yake. Kwa kifupi kabisa, mnafiki ni yule ambaye matendo yake yanakinzana na ukweli au uhalisia uliofichwa ndani ya nafsi yake. Yaani unavyofanya huku nje watu wanavyoviona, na ndani ya nafsi ni kwamba kunakuwa na ukinzani mkubwa, ndio unafiki. Na unafiki ni sifa mbaya sana kwa mja, na mnafiki ni adui mbaya sana pia wa Uislamu kuliko hata kafiri tuliyemuona. Yaani kama kuna kafiri ambaye hayupo katika Uislamu, tunasema si kila mshirikina ni mnafiki na si kila kafiri ni mnafiki, lakini kila mnafiki ni mshirikina na kafiri. Tunaelewana? Mushriki ambaye amejitangaza wazi, anajulikana kwamba anafanya shiriki, huyo sio mnafiki. Alafu kuna kafiri ambaye ametangaza ukafiri wake wazi, ameikana haki, huyo sio mnafiki. Aliyetangaza kuwa ni mu'min lakini anafanya vitendo vya kishirikina au kaficha ushirikina katika nafsi yake, anafanya ria, anafanya nini, huyo atakuwa katika upande mmoja atakuwa ni mshirikina, lakini pia atakuwa ni kafiri, lakini pia atakuwa ni mnafiki. Ndio falsafa ya Qur'ani ilipokuja kwamba hakika mnafiki atakuwa katika shimo la chini kabisa katika moto. Innal munafiquna fi darkil asfali minan nar, atakuwa chini kabisa ya shimo, katika mashimo ya moto. Kwa nini? Kwa sababu yeye amebeba sifa zote, ni mushrik, ni kafir, ni mnafiki. Kafiri amekuwa kafiri, amekuwa mwazi. Ubaya wa mnafiki hauishii tu kwenye masuala yenye maslahi na Uislamu, bali hata kwenye mambo ya kimuamala na mahusiano ya kijamii kama vile urafiki, wafanyakazi, mahusiano ya kifamilia, biashara na kadhalika. Ukimpata mtu mnafiki ndiye swahiba wako kwenye nyanja husika, umekwisha. Unaenda kuchumbia, unakutana na mtu anajikamofereji, anakuhadaa, unafikiri nimeoa Muislamu, kumbe umeoa mnafiki, umekwisha. Na kinyume chake. Bahati mbaya wanawaambia wanawake kwamba wao wanatakiwa wachukue tahadhari kubwa zaidi, kwa sababu mpaka mwanaume anakuja kufika level kukufuata, yeye alishakusoma wewe ukoje. Kwa hiyo yeye anatengeneza mazingira kuja kwa staili yako wewe. Kwa hiyo ukipagawa kwa haraka, usitafute miongozo, automatic unaondoka na mnafiki ukidhani umeolewa na Muislamu. Njoo kwenye biashara.
The same. Njoo kwenye urafiki. Unaona mtu anakusaidia kama vile yuko tayari kukusaidia kitu fulani, ana usuhuba na wewe, kumbe kuna kitu anakitafuta kwako, akikibahatisha ndo utajua. Nifaq, unafiki ni kitu kibaya kabisa katika maisha. Kama ilivyokuwa kwamba kwenye upande wa sifa za mcha Mungu zinakusaidia wewe kufanikiwa, kinyume chake ukimpata mtu mwenye sifa za ukafiri na sifa za unafiki, wewe maanake hautafanikiwa. Mafanikio yatakuwa ni madogo sana. Na historia ya Uislamu inabainisha kuwa munafikuna kwa sifa yao kuu ya kudhihirisha Uislamu wa nje kinyume na uhalisia ulio ndani ya nafsi yao, haikuwa rahisi kuwabaini na kuwachukulia tahadhari kihistoria. Na wakati mwingine waliaminika kuchukuliwa kuwa ni wapenzi wakubwa wa Uislamu na maendeleo ya Uislamu kutokana na uwezo wao wa kuigiza kinyume na uhalisia. Kwa hiyo wakaaminika, wakapewa mambo na majukumu makubwa ya kijamii. Lakini ili kuwaepusha viongozi wa Waislamu na Waislamu kwa ujumla kutokana na madhara makubwa dhidi ya juhudi kubwa za kuhuisha na kusimamisha Uislamu katika jamii, Allah aliamua kufahamisha umma kwa kubainisha sifa za munafikun hatua kwa hatua kwa malengo makuu mawili. Kwa sababu ni kitu kilichojificha, hauwezi kukiona. Unaweza kukaa na mtu miaka lakini wewe hujui, unaangalia vile vya nje. Lakini katika uhalisia Uislamu ukaona kwamba watu watakuja kudhurika. Kwa hiyo Uislamu ukabainisha sifa kwamba hautaweza kuona ndani, lakini ukifuatilia vizuri unaweza ukaona mtu ana sifa hii, ana sifa hii, ana sifa hii. Kwa hiyo ukamchukulia tahadhari. Kwa sababu ya kwanza ya kubainisha sifa za munafikuna ndani ya Qur'ani ni kuwajuza Waislamu sifa hizo ili wachukue tahadhari wasije jikuta wanatumbukia katika kundi la munafikun kwa kujua au kutojua na kupata hasara kubwa ya amali zao njema. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza, kwamba uzijue tu zile sifa ili uchukue tahadhari, kila muda ujiangalie, kila muda ujikague. Ukishazijua zile sifa uone namna ya kuziepuka. Vinginevyo unaweza kujikuta unafanya amali nyingi sana, lakini ukawa na zile sifa za munafikun zikakuondoa katika mstari. Sababu ya pili ya kutajwa sifa za munafikuna ndani ya Qur'an ni kuwafanya Waislamu wa kweli katika maisha yao wawachukulie tahadhari watu wenye sifa za nifaq katika kuamiliana nao, asije akajikuta anafanya biashara naye, asije akajikuta anafanya urafiki naye, asije akakuta anafanya, yani ni mradi kwenye mahusiano ya binadamu, ili apate fursa ya kuchukua tahadhari, asije kujikuta ametumbukia pahala na akawa amepoteza mwelekeo. Kulingana na maelezo ya Qur'ani na historia ya Uislamu kwa ujumla, swala la mja kujikuta ametumbukia katika kundi la munafikun kwa kubeba moja kati ya sifa za munafikun ni jambo jepesi sana kuliko kujipamba na sifa za waumini au wacha Mungu. Ni rahisi kweli kuwa mnafiki kuliko kuwa mcha Mungu. Hilo ni jambo la muhimu sana kulizingatia. Na hii ni kwa sababu kujipamba na sifa za imani inahitaji ujilazimishe. Kujipamba na sifa za wanafiki haitaki ujilazimishe. Si naeleweka? Ukisema kutimiza ahadi kwa mfano, kwa kweli lazima ujilazimishe, sio jambo jepesi. Lakini kuvunja ahadi kitu rahisi kabisa, wala haihitaji kujilazimisha. Na sifa hiyo hiyo inakwenda kote. Ukichunga ahadi umekuwa mcha Mungu, ukivunja ahadi umekuwa mnafiki.
Kwa katika maeneo haya inatakiwa tuchukue tahadhari kubwa sana. Kuwa mkweli daima kwenye maisha yako yote, kwa kweli inahitaji ujilazimishe. Kuwa muongo ni kitu rahisi kabisa, na kinyume ni ucha Mungu, kinyume chake ni mnafiki. Kwa katika maeneo haya inahitaji tuchukue tahadhari kubwa sana. Sasa hapa tutazungumza makundi mawili tofauti. Kuna sifa za wacha Mungu zimeainishwa ndani ya Qur'ani, kuna sifa za wanafiki zimeainishwa pia ndani ya Qur'ani. Anayetaka kuwa mcha Mungu aitalii Qur'ani. Anayetaka kuwa mcha Mungu aitalii nini? Aitalii Qur'ani. Italii Qur'ani kwa mazingatio. Italii Qur'ani kwa ghera kwamba natafuta sifa za wanafiki, natafuta sifa za waumini. Tafuta daftari moja liandike pale sifa za wanafiki, tafuta daftari lingine liandike pale sifa za waumini. Unapitia aya moja moja, unapokutana na sifa za muumini unaiorodhesha kwenye daftari la sifa za waumini. Unapokutana na sifa za wanafiki unaiorodhesha kwenye sifa za wanafiki. Alafu baada ya hapo unaifanyia tathmini kwako. Je, mimi nimesalimika na sifa hii? Unapojikuta ile sifa imekuganda kwenye mwili, kwenye nafsi, unapambana. Kama ni sifa ya waumini, kupambana usije ukaachana nayo. Kama ni sifa ya wanafiki, ni kupambana namna ya kuachana nayo. Na utadumu hivyo, utarudia tena, utarudia tena mpaka utakapojihisi kwamba sasa nimekuwa mu'min na nimeepukana na sifa za nifaq. Kazi yako itakuwa sasa ni kudumu katika imani na kuondoka katika nifaq. Vinginevyo kubaki tukiamini kwamba sisi ni mu'minun, lakini tunakinzana na sifa za imani, hapana shaka tutakuwa tumekwenda katika kundi lingine, sifa za munafiqun. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa kichocheo ambacho tumekifanya katika darasa hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni asbab ya watu kupitia Qur'an wakitafuta sifa za iman wakajipamba nazo, wakatafuta sifa za wanafiki wakajiepusha nazo. Vinginevyo hakuna imani nje ya utaratibu huo. Vinginevyo hakuna maneno ya kuliwaza kwamba tunaweza kuwa na imani au tukajinasibisha na imani ya Kiislamu nje ya nidhamu au ya tabia ya Qur'an. Na ndipo Mtume sallama, Bibi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kuhusu tabia ya Mtume sallama, wewe unaijuaje tabia ya Mtume? Alisema kwa wepesi kabisa, kwa muhtasari, asema kana khulquhu alquran. Mtume tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Hiki kimekatazwa akakiacha, hiki kimeelekezwa akakifuata. Kana khulquhu alquran. Baada ya kuyasema haya, nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa letu hili lituwezeshe hata baada ya Ramadhani kuendelea kusaka sifa za wacha Mungu na kujipamba nazo, na kusaka sifa za munafikuna kwa ajili ya kuepuka nazo, lakini kutusaidia pia katika kuamiliana na watu. Wa biqauli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama.